Kitu kenye niliona kwa Rashid. Mnacheka. Rashid alikuja kwa maisha yangu nikiwa na wakati mgumu sana, by the way. Hiyo ni time mama yangu alikuwa amepass. Unaelewa? Nilikuwa nimekuja Nairobi kutafuta kazi. I was a receptionist, by the way, hapo Kilimani. Na niliacha kazi Radio Salam. Nilikuwa radio presenter. Rashid akapata kazi Radio Salam. I went back to Radio Salam after mama amepita. Rashid alikuja kama rafiki kwanza. Unajua ile time umefiliwa, you need a shoulder to lean on and stuff. Hivyo ndo niliona Rashid. Niliona kaa huyu ni kaa baba mwenye nilikuwa sina kwa familia. Pole pole tu ikamea kwa mapenzi. Ndio tuko hapa sasa, tuko na watoto watatu. I think ni 15 years sasa marriage.
Asante sana, Lulu.
Hujambo msikilizaji, karibu kwenye makala maalum. Lulu Hassan alizaliwa tarehe 24 Aprili mwaka wa 1983, mtoto wa kwanza katika binti watatu katika familia yenye misingi ya kazi, bidii na maadili. Lulu alikuwa msikivu, mchangamfu na mwenye ndoto kubwa zaidi kuliko tulivyoweza kuona. Alikulia Mombasa katika mazingira yaliyochanganya ustaarabu wa pwani, ulimbwende wa utamaduni na changamoto za maisha halisi. Lakini ndoto za Lulu hazikuwa za kawaida. Tangu utotoni alikuwa msimuliaji, aliandika, aliimba, alisimulia hadithi kwa sauti ya kipekee. Shule aliangaza kama nyota, lakini maisha yalikuwa ya mpangilio wake. Lulu aliamua kusomea masuala ya utalii, uongozi wa wateja na huduma za anga. Hakujua kwamba maisha yangembadilishia njia kuelekea kwenye mikrofoni. Naye upande mwingine wa pwani, kijana mmoja mrefu mwembamba mwenye macho ya busara, Rashid Abdalla alizaliwa na kukulia katika mazingira yenye changamoto, lakini hakuwa na moyo mkubwa kuliko maisha. Mwanangu, elimu ndiyo silaha, lakini maadili ndiyo misingi wa maisha. Lakini wakati bado akiwa mdogo, Rashidi alipoteza baba yake, tukio lililomfundisha uimara, kujitegemea na kuheshimu safari ya kila mtu. Katika utoto wake, Rashidi alipenda lugha, hadithi, mashairi na safari yake ilianza kama kalamu, kama mwanahabari chipukizi katika redio ndogo ya Pwani. Lulu aliingia Redio Salam akiwa bado binti mdogo na sauti yake ya utulivu ilianza kuvutia masikio ya wengi. Lakini kilicholeta mabadiliko makubwa katika maisha yake kilikuwa kifo cha mama yake, tukio lililomvunja lakini pia likamjenga. Naye Rashidi, kazi yake ya kwanza ilikuwa hapo hapo Radio Salam, akiwa kijana mchapakazi, mwandishi mwenye shauku, mwenye ndoto ya kutumia sauti kubadilisha jamii. Wakati Lulu anaomboleza, ndipo Rashidi aliingia maishani mwake, kwanza kama sauti ya faraja, kisha rafiki, alafu mwanga wa matumaini. Lulu, utakuwa sawa, hujapoteza kila kitu, bado una safari ndefu mbele. Safari bila mwanga ni ngumu, Rashid. Pass, nitakuwa mwanga wako. Hapo ndipo chombo kilianza, ndoto mbili zikawa moja, na ndani ya wiki 2 tu Rashidi alimvisha pete ya uchumba. Wakati wa mazungumzo ya mahari, Rashidi hakuwa na uwezo wa kutoa mali nyingi. Alikuwa kijana wa redio, Mshahara wa chini ya 5,000, lakini alichotoa kilikuwa thamani zaidi. Tunakubali mlicho nacho ni zaidi ya mali, mna mapenzi wa kweli. Ndoa yao ilifungwa mwaka wa 2007, rais ya heshima ya baraka, na safari yao ikaendelea. Kutoka redio alihamia televisheni, KTN ikamfungulia milango. Sauti yake, sura yake, namna alipopeleka simulizi vilimtoa mbali zaidi. Rashidi naye alihama kutoka redio Salam kwenda QTV, kisha NTV na hatimaye Citizen TV. Hapo ndipo historia ikaandikwa. Mume na mke mbele ya kamera waliongoza taarifa za habari za Kiswahili kama timu moja. Mwaka wa 2016 Lulu na Rashidi walichukua uamuzi wa ujasiri kuanzisha kampuni ya uzalishaji Chief Pictures. Ndipo tamthilia za Kiswahili zikapata mwelekeo mpya, simulizi zilizogusa mamilioni Afrika Mashariki. Wanatuamini, wanatujenga, wanatuongoza katika kama familia. Kwao familia ndiyo msingi, watoto wao Jibran, Ivan na binti yao ni faraja na fahari. Katika ulimwengu wa umaarufu, wanajaribu kulinda faragha na kuwalea katika maadili waliorithi kutoka kwa wazazi wao. Hadithi ya Rashid na Lulu ni ishara ya kwamba safari ya maisha haijengwi kwa mali, bali kwa upendo, uthabiti na kuaminiana. Walianza chini, walipitia machungu, lakini waliamini katika safari yao. Huu ni mwanga wao, na mwanga huo utaendelea kuangaza vizazi vingine, kwa sababu hadithi zao hazijaisha, bado zinaandikwa kila siku.